Mdude Nyagali bado ameendelea kuandika kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, ambapo amesema huu upendo wa Nchimbi na CCM kwa wanaotaka ubunge kupitia Chadema bila reform unatoka wapi? Kwamba leo hawa ndugu zetu waliojipa ukuu wa kujiita waheshimiwa tiania ubunge Chadema, leo Nchimbi anapigania haki zao za kugombea, kwamba kwa nini CCM isiwachukue na kuwapa fursa ndugu zetu hawa wagombea kupitia CCM, si Chadema inawanyima fursa. Yaani piga chini Profesa Mkenda halafu msimamishe Mchome badala yake, si mna upendo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Mdude Nyagali ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, ambapo akiambatanisha na moja kati ya picha ya kwake Emmanuel Nchimbi. Sasa nikusome kwa za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema namkubali sana Lissu na timu yake kwa ujumla, kwa sababu vyama vyote Tanzania vime dissolve kwenye ajenda ya Chadema na vimeacha kujadili kama ilivyokuwa huko zamani. Haya ni mafuriko ya no reform no election. CCM ni vibaraka wao, wameweweseka na kutoa milio kama wameshikwa vichwani. Mwingine anasema majuzi ulipotoka Kenya ulianza kumnanga Mbowe kwa tuhuma za kulamba asali, ukawachanganya na wafuasi wake, uliandika kama zuzu bila kufikiria, uchaguzi ulishapita, ukazidi kupandikiza mpasuko ndani ya chama. Mtajua hamjui, endeleeni kufuatilia akili za Maria. Mwingine anasema unabii unatia haya, umeandika juzi. Mwenyekiti Tundu Lissu amegusa kisigino cha yule dada. Hawa wahuni wa njaa 55 wanatoa milio kama kunguru. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo yamezidi kuendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mara baada ya kuona sasa kuna mambo ambayo yamekuwa yakishindwa kuyaelewa kupitia vyama hivi vya kisiasa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.